Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu, tunakusihi sasa ni wakati wa kulisikia neno. Wewe umesema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi tunahitaji Bwana kulisikia neno lako Kristo, ili tukapate kuziponya na kuziganga na kuziinua imani zetu, ili tukapate kuona uweza wako katika neno lako na ndani ya maisha yetu tuaminio. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utatusaidia tuweze kulielewa neno hili katika jina la Yesu. Neno ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho usiogope wala usifadhaike. Usiogope wala usifadhaike. Kitabu cha Yoshua sura la kwanza na mstari ule wa 9. Yoshua sura la kwanza na mstari ule wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mungu wetu katika mstari hii tuweza kuona jinsi ambavyo ananena nasi ya kwamba tusiogope wala tusifadhaike katika mambo yale ambayo Bwana ametuamuru au katika mambo yale yaliyo mapenzi yake Mungu. Hatuna haja sisi ya kuwa na hofu wala kufadhaika, kwa sababu amesema yeye ni Mungu wetu ambaye yu pamoja nasi kila tuendako. Maisha yetu wanadamu ni kawaida kwamba tumeumbwa na kuna wakati ambapo tunakuwa na hofu, kuna wakati ambapo tunakuwa na uoga katika maisha yetu. Ni jambo lililo la kawaida kabisa kibinadamu. Na ndio maana inafikia mahali ambapo Mungu inabidi yeye mwenyewe atusaidie ili tusiwe watu ambao tunaishi maisha ya woga. Mungu anatuondolea hofu na woga kwa neno lake na kwa uweza wake, ili tusitawaliwe na maisha ya hofu, tusitawaliwe na maisha ya woga, kwa sababu yeye mwenyewe anasema hakutupatia roho ya woga. Timotheo wa pili sura la kwanza mstari ule wa 7. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na mstari ule wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya woga. Kumbe woga ni roho, na roho hiyo haitokani na Mungu. Tangu mwanzo tulielewa hili jambo. Unapoona umeanza kupatwa na hofu, umeanza kupatwa na woga, moja kwa moja unatakiwa kujua ya kwamba woga huo na hiyo hofu haitokani na Mungu. Hiyo sio roho ambayo tumepewa na Mungu, hasa sisi watu tuliookolewa. Watu tuliookolewa ambao tunasema tuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu. Mungu hakutupa kabisa roho ya woga. Duniani tutakutana na majaribu mengi, tutakutana na dhiki za namna nyingi, tutakutana na matatizo ya namna mbalimbali. Mungu anachohitaji ni sisi kukabiliana na hayo yote yaliyoko mbele yetu kwa imani, pasipo kuruhusu woga. Hata Kristo mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake akasema, tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Yesu akizungumzia wakati ule ambapo atakamatwa kwa ajili ya kusulubiwa, akaeleza jinsi ambavyo wanafunzi wake wataogopa, Watapatwa na hofu, watakimbia kila mmoja kwao kwao, na akasema kwamba watamwacha yeye peke yake, lakini akasema yeye hatokuwa peke yake, lakini akasema Baba atakuwa pamoja naye. Yohana sura ile ya 16 mstari wa 32 mpaka 33. Kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari wa 32 mpaka 33. Tazama, saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu akiwaeleza hapo wanafunzi wake mapema jinsi ambavyo watakimbia kwa sababu ya woga na hofu na watamwacha Yesu. Lakini Yesu akasema mimi sitakuwa peke yangu, Baba atakuwa pamoja nami. Na tena ulimwenguni humu mnayo dhiki, mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu aliushinda ulimwengu kwa sababu hakuwa na woga. Alikuwa anajua mambo yatakayompata, alikuwa anafahamu jinsi ambavyo atakuja kukamatwa na kusulubiwa, lakini Yesu hakukimbia. Hakukimbia, hakuwa na woga. Akakabiliana na hiyo hali iliyokuwa ambayo ilikuwa mbele yake, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya mapenzi ya Baba yake. Hakufa na kusulubiwa kwa bahati mbaya, lakini yeye mwenyewe alizungumza kwa habari ya kukamatwa kwake, kusulubiwa kwake, kifo chake na kufufuka kwake. Haikuwa kwa bahati mbaya, lakini lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa ili ulimwengu upate kukombolewa, upate kuokolewa. Na hivyo Yesu hakuogopa wala hakukimbia. Kwa namna hiyo, katika maisha haya tunazungukwa na mambo mengi yaliyo majaribu ya imani zetu, mambo mengi ambayo ni matatizo, mambo mengi ya kuogofya, mambo mengi yanayotutia hofu, ambayo hayo yanakuwa ni kama majaribu kwenye imani zetu, mambo yanayotuletea hofu na woga. Lakini Biblia inasema kwamba usiogope wala usifadhaike. Neno hili usiogope katika Biblia limetajwa karibu mara 365. Tumefanyia utafiti na limehesabiwa. Ni neno ambalo limejirudia sana kwenye Biblia, usiogope, mara 365. Na tunajua jinsi ambavyo mwaka una siku 364. Kwa hiyo neno usiogope kwa jinsi ambavyo limetajwa katika Biblia ni kama Mungu ananena nasi kila siku kwamba tusiogope. Tusiogope. Mungu akutupa roho ya woga. Mungu ametupa roho yenye nguvu, wala sio roho ya woga. Kwa sababu hiyo Bwana anasema tusiogope. Ni kweli yatakuja mengi ya kutuletea hofu na woga, namna ya majaribu mengi, hofu ya kifo, hofu ya maisha haya tuliyonayo, hofu kwa sababu hatuna kazi, hatuna fedha, hofu kwa sababu ya magonjwa yasiyopona, magonjwa yanayokuja kwa milipuko kama tunavyojua, hofu katika ndoa zetu, maisha yetu, hofu ya watoto wetu, waume zetu, wake zetu, hofu kwa sababu ya masomo tulionayo, hofu ya matatizo mbalimbali. Ni maisha ambayo tutaletewa hofu na uoga katika maisha haya, lakini Bwana anasema tusiogope. Hakuna jambo jipya ambalo linakuja leo ambalo halikutokea katika zama zilizopita. Mambo yote haya ni kama najirudia tu. Ndio maana katika Biblia yatupasa sisi kuangalia mazingira tuliyo nayo na wakati mwingineo ambao haya yalitokea kwa wenzetu, yalitokea zamani, wao walifanya namna gani?
Watu wa Mungu waliotutangulia walipokutana na mambo mabaya, walipokutana na mambo ambayo yaliwaletea hofu, huenda ni hofu ya mauti au ni hofu ya maisha, hofu ya magonjwa, wao walichukua hatua gani? Walifanya nini? Je, haya ni mambo mageni? Haya hayakuwahi kutukia huko nyuma kabla? Wakorinto wa pili sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Ni sura ya 4, Wakorinto wa pili mstari wa 8 mpaka wa 9. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Hivi ndivyo anavyosema Paulo mtume, ambao wao nao nyakati zao pia walikabiliwa na mambo mabaya, walikabiliwa na dhiki, walijaribiwa kama jinsi ambavyo sisi leo tunajaribiwa. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Amen. Kwa hiyo walipita waliotutangulia katika haya au yanayofanana na haya, lakini tunaweza kuona jinsi ambavyo bado walisimama katika imani, bado walikuwa ni watu waliosonga mbele katika maisha, bado waliendelea kutembea na Mungu, hawakukata tamaa, hawakukimbia, hawakujificha, lakini Mungu aliwaongoza jinsi ya kufanya. Na sio leo tu, tangu zamani, tangu mwanzo. Tunaweza kuona hiyo tangu mwanzo watu walipita katika haya ambayo wewe huenda unapitia. Huenda mazingira hayo yanatukabili hata leo. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza. Mwanzo sura 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Usiogope. Neno likamjia Abrahamu. Unajua wao nyakati za Abrahamu, nyakati zake hakukuwa na Biblia, hakukuwa na neno la Mungu kama jinsi ambavyo sisi leo tunalo neno la Mungu ambalo tunatembea nalo, tunaishi nalo. Kwa hiyo ilibidi Mungu azungumze naye kwa njia nyingine, akamjia kwa njia hii ya maono, akimwambia usiogope Abrahamu, hata kama unapita katika changamoto namna gani, hata kama kuna mambo yanayokutisha, yanayokutia hofu na woga, umezungukwa na mashaka, usiogope, usiogope. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Tunaijua ngao, tunafahamu kifaa hichi ambacho kinaitwa ngao. Ngao inatumika, matumizi yake yalikuwa ni katika vita, vita vile vya zamani ambavyo walikuwa wanatumia mikuki, mishale na mapanga. Sasa mtu alikuwa anakuwa na ngao mkono mmoja na mkono mwingine ameshika silaha. Kwa hiyo kukutana na adui yako, ikiwa atarusha mshale au mkuki, unaukinga kwa ile ngao. Ile silaha inaishia katika ile ngao, haikupati wewe. Mungu anamwambia Abrahamu asiogope, yeye ndiyo ngao yake. Yeye ndiyo anayekinga nguvu za adui. Yeye ndiye ambaye atapambana na silaha za adui yake. Asiogope, yeye ni ngao. Chochote kile kibaya ambacho kilitakuwa kimekusudiwa kwa Abrahamu hakitampata Abrahamu. Mungu atasimama kama ngao. Abrahamu asiogope. Ndivyo Mungu anavyozungumza hata leo. Usiogope, usiogope. Mungu yeye ni ngao yetu. Yeye ni ngao yetu. Anatuwekea ukingo wake, ulinzi wake. Usiogope. Mtu anayeogopa anakuwa amekwenda mbali. Unajua, ukishapatwa na hofu na woga, huwezi kubakiwa na imani tena. Mtu ambaye ana woga hawezi tena kumwamini Mungu katika hatua hiyo. Umejawa na woga, umejawa na hofu, huwezi kumwamini Mungu katika woga.
Huwezi kuendelea kumwamini Mungu ukiwa umejawa na hofu. Huwezi kuomba. Huwezi kuomba. Hata maombi yako ukiomba, maombi hayo sio ya imani, umejawa na woga. Ndio maana Mungu anasema usiogope. Utaweza kuona nyakati zile za Agano la Kale, wana wa Israeli au Yakobo walikuwa ni watu wake Mungu. Walikuwa wanaitwa taifa la Mungu, watu wa Mungu, Israeli, Yakobo. Ndio maana tunaweza kuona katika Biblia Mungu anataja sana jina la Israeli au Yakobo kwa sababu ndio waliokuwa watu wake ambao walikuwa ni taifa lake teule, watu walikuwa wanamwamini Bwana. Kwa hiyo alikuwa ananena nao sana kwa habari ya kuambia wasiwe na woga, kwa sababu walikuwa wanakabiliana na vita vya aina nyingi sana. Wana wa Israeli walikuwa wamezungukwa na maadui pande zote, walikuwa wanashambuliwa na maadui pande zote. Hivyo ilimpasa Mungu kuwathibitishia na kuhakikishia watu wake jinsi ambavyo hawapaswi kuwa watu wenye woga wala hofu, kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu wao na ni Mungu ambaye alikuwa anahusika na usalama wao na kuwalinda na kuwapigania katika vita vyote walivyokabiliana navyo. Isaya sura ile ya 41 mstari wa 8 mpaka wa 10. Kitabu cha Isaya sura ile ya 41 mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 10. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo anamwambia Yakobo mtumishi wake, nimekuchagua wewe mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, nimekuchagua nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua. Biblia inasemaje? Yesu akatuambia hivi katika Yohana sura ile ya 15 mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyekuchagua wewe, nikakuweka au nikawaweka mwende mkazae matunda. Tumechaguliwa. Wewe ambaye umeokolewa na Yesu, Yesu amekuchagua. Si wewe uliyemchagua Yesu, bali ni Yesu aliyetuchagua sisi, akatuweka tuwe watumishi wake, tumzalie matunda. Wewe mtumishi wa Mungu usiogope. Wewe uliokolewa na Yesu usiogope. Wewe ambaye umeitwa na Bwana na umewekwa na Bwana, umtumikie Bwana, mtumishi wa Bwana, huna sababu ya kuwa na hofu katika neno lolote lile, katika jina la Yesu. Na huyu Yakobo, huyu Israeli ambaye ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Bwana, amehakikishiwa sana na Bwana na akaambiwa mara nyingi sana mtumishi huyu wa Mungu asiogope. Na ndivyo ilivyo watu wote walioitwa na Bwana, waliochaguliwa na Bwana. Woga haupaswi kuwa sehemu ya maisha yetu. Ukiwa ni mtu wa kuogopa ogopa wakati wote, ni vigumu sana kumwona Mungu. Mungu anawapenda watu majasiri. Mungu anawapenda watu ambao wanajiamini. Mungu anawapenda watu wanaomwamini na kutokuwa na shaka yoyote ile. Ukiruhusu hofu na uoga, mambo mengi, hata miujiza sio rahisi kuiona. Sababu inatakiwa watu wanaomwamini Mungu, watu ambao wao wenyewe wanajiamini, watu ambao hawamtilii shaka Mungu, hawamtilii shaka Yesu kwa namna yoyote ile. Angalia hapo hapo tena katika Isaya 41 mstari sasa wa 11, mstari wa 11 mpaka 14. Uone hilo neno usiogope limerudiwa rudiwa sana kuanzia mstari wa 8. Mstari wa 11 sasa mstari mpaka mstari wa 14. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako Nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mstari wa 14. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako, ni mtakatifu wa Israeli. Nyakati hizo Israeli walikuwa wanakabiliana na vita vingi, kila upande ilikuwa ni matisho. Anawahakikishia na kuwathibitishia kwa kulirudia hilo neno mara kadhaa, usiogope, usiogope. Hata Bwana leo anakuambia usiogope. Hata Bwana leo anasema usiogope. Ni maombi yangu kwamba kupitia kwa neno hili utamjua Mungu, na kwa kumjua Mungu hutakuwa mtu wa kuogopa. Amen. Daniel yeye naye alifunuliwa katika neno hili, neno hili hili la kutokuogopa. Maana Bwana alimuonyesha Daniel jinsi ambavyo kuna vita vikubwa vinakuja katika maono. Akamwonyesha jinsi ambavyo kuna vita vikubwa vinakuja. Daniel alichofanya yeye akachukua muda wa kuomboleza, yani alikuwa naomba, akaomboleza Daniel kwa majuma matatu. Katika majuma hayo matatu ambayo Daniel alikuwa anaomboleza, anaomba. Kuomboleza ilikuwa ni maombi ya kuomboleza. Tunajua maana ya kuomboleza, si ndio? Kuomboleza, mtu anayeomboleza, tumezoea kulitumia neno la kuomboleza kwenye misiba, kwenye vifo. Watu wanaomboleza, watu wanalia, wanalia na kuomboleza, ni msiba. Sasa maombi yake Daniel hapa, baada ya kuonyesha kwamba kuna vita vikubwa vinakuja, Daniel akawa katika maombi ya kuomboleza majuma matatu, siku 21. Akawa akiomba mpaka Mungu alimtuma malaika. Akamtuma malaika aende kwa Danieli. Malaika yule alipofika kwa Danieli akamwambia Danieli, usiogope. Maombi yako yamesikilizwa, usiogope. Hivi maana yake ni kwamba hivi vita ulivyoviona havitaleta madhara kwako, usiogope. Mungu amesikia maombi yako. Amen. Ndio, kunapokuwa na vita au unapoona vita vinakuja, usikimbie. Usikimbie, mshirikishe Mungu hivyo vita. Na sehemu nyingine maandiko yanasema kwamba vita si yenu, vita ni ya Bwana. Bwana atasimama na kukupigania katika vita hivyo. Mungu atasimama na kupigana katika vita hivyo kama ilivyokuwa kwa Daniel. Daniel sura ya 10, Daniel sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu mstari wa 11 mpaka 12. Daniel sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Daniel ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai hakuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ile ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufani. Mstari wa 11 mpaka 12. Sasa akaniambia, Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haleluya. Danieli ameonyeshwa vita vikubwa vinakuja kwake. Ameonyeshwa mambo mabaya yanakuja kwake. Na Biblia inasema kwamba neno lile lilikuwa ni kweli, haikuwa ndoto. Ilikuwa ni kweli. Daniel akachukua jukumu la kuomboleza majuma matatu. Akawa katika kuomba, ndio maana yake. Maombi mazito ya kuzama, maombi ya kumlilia Mungu majuma matatu. Hata vyakula vinatajwa hapo kwamba kuna vyakula akaviacha ili awe katika muda mzuri wa kuomba, maana hakuwa wakati wa kufurahi au kuwa wakati wa kawaida. Kwa hiyo akawa anaishi katika dhiki ya rohoni katika kuomboleza. Mungu akatuma malaika akamwambia Daniel, usiogope. Maombi yako tangu siku ya kwanza yamesikiwa na Mungu, na mimi nimetumwa kwako. Unaweza kuona jinsi wenzetu waliotangulia walivyokuwa. Kulipokuwa na vita vikubwa, kulipokuwa na mambo mazito makubwa ambayo walikuwa wanakabiliana nayo, wao walichukua muda wa kutosha katika kuomba. Leo sivyo ilivyo. Kunapokuwa na matisho yanayokuja kwetu, muda mrefu zaidi ni wa malumbano, majadiliano. Muda mrefu zaidi tunautumia katika maneno maneno na watu. Vitu hivyo haviwezi kutusaidia. Mambo hayo hayawezi kutunusuru. Vita vikubwa vinakuja, tunaviona vinakuja. Tunatakiwa kumkimbilia Bwana. Tunatakiwa kuomba. Tusiruhusu roho za uoga na hofu. Tusiruhusu roho za namna hiyo. Lakini maombi ndiyo jambo ambalo litaweza kutunusuru, kwa sababu mambo hayo yanayokuja ni roho. Ni roho. Ndani ya vita hivyo vikubwa humu ndani kuna roho za mauti, kuna roho za kila namna za mambo mabaya ambayo yatakuja kuwapata watu. Kwa hiyo sisi kimbilio letu, Mungu anapotuambia usiogope, ni kwa sababu yeye yuko pamoja nasi. Na anakuwaje pamoja nasi? Ni pale ambapo sasa tunamwendea yeye na kumuomba na kuhitaji msaada kwake. Huyo Mungu atatuma malaika wa kuja kupigana na vita vinavyotukabili. Amen. Atatuma malaika. Vita hiyo haitakufikia wewe. Vita hivyo havitakuletea madhara. Mungu atakuwa ni ngao yetu. Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya 40 sura ya 43 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Usiogope, usiogope. Mungu anaeleza jinsi ambavyo tutapita. Anasema upitapo katika maji mengi, hayo maji mengi yatakuja, na tutapita katikati ya maji mengi, lakini maji hayo hayataleta madhara. Upitapo katika moto, hajasema kwamba moto hautakuja. Moto utakuja, tutapita katikati ya moto, lakini huo moto hautaleta madhara, hautatuunguza katika jina la Yesu. Upitapo katika magonjwa, sio kwamba magonjwa hayatakuja, magonjwa yatakuja, tena magonjwa ya mlipuko yatakuja, yataua watu, lakini upitapo katika hayo magonjwa nitakuwa pamoja nawe, usiogope katika jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu hatutakiwi kuwa na uoga.
Hilo ndio tatizo kubwa. Hatuna tofauti kati ya watu ambao hawana Mungu na watu wenye Mungu. Huwezi kujua nani ana Mungu, nani hana Mungu, nani ameokoka, nani hajaokoka. Biblia inasema kwamba watu watapambanua kati ya mtu mwenye Mungu na mtu ambaye hana Mungu katika jina la Yesu. Kitakachopambanua ni hicho. Tutaona kati ya watu ambao wana Mungu hawana woga, hawaogopi, na watu ambao hawana Mungu watakuwa wamejawa na hofu na woga. Maana sisi hatukupewa roho ya woga, sisi tumepewa roho ya nguvu. Lakini kwa sababu watu hawaombi, watu hawaombi, ndio maana sasa tunaogopa kama wale wengine ambao wana matumaini, kama wale wengine ambao hawana Mungu, na sisi tuko pamoja nao, tunazungumza lugha moja, tunalia kilio kimoja, tumefanana kila kitu, kwa sababu hatuna maombi. Haikuwa hivyo nyakati za kina Danieli. Danieli anaona kwamba kuna vita kubwa inakuja, akatenga majuma matatu ya kuomboleza. Mungu anatuma malaika, usiogope Danieli, vita hivi havitakuwa juu yako, madhara ya vita hii haitakuja juu yako. Amen. Ndivyo ilivyokuwa nyakati wenzetu tuliotangulia. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya kwanza. Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza mstari ule wa 20. Kumbukumbu 1 20 mpaka 21. Kumbukumbu sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima ya Waamori anayotupa sisi Bwana Mungu wetu. Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako. Haya, panda itamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Usiogope wala usifadhaike. Ni kweli kuna vita. Kuna vita. Tumefika nchi ya vilima ya Waamori. Biblia inasema kwamba Bwana ametupa nchi hiyo sisi, nchi ya vilima ya Waamori, lakini kuna Waamori hapo. Na ili tuweze kuitamalaki nchi hiyo, tunatakiwa kupanda na kufanya vita na Waamori hapo. Na Mungu anasema tusiogope wala tusifadhaike. Sikiliza, inapokuwa ni mahali pa kutamalaki, ujue kuna vita. Huwezi kutamalaki bila kushinda vita. Huwezi kutamalaki bila kushinda vita. Ni nchi ya vilima ya Waamori, lakini Biblia inasema kwamba Bwana ametupa sisi nchi hii. Haya sasa, panda itamalaki nchi, usiogope wala usifadhaike. Mungu wetu hakuna jambo ambalo anatupatia ambalo liko tu mahali limekaa hivi. Baraka za Mungu sio kwamba ziko mahali zimekaa tu hivi. La hasha. La hasha. Chochote kile ambacho Bwana anatupatia, ujue kinahama kutoka mahali pamoja kinakuja kwako. Kinatoka katika miliki ya mtu fulani mwingine inakuja kwako. Kinatoka katika mifuko ya mtu mwingine analeta kwako. Watafunga matita matita, wataleta kwako. Ni vitu ambavyo tayari hata sasa viko katika mikono ya Waamori. Lakini Bwana anasema panda, tamalaki. Nchi hii ametupa sisi, nchi ya vilima vilima ya Waamori. Usiogope wala usifadhaike. Kwa hiyo maana yake ni nini? Watu waoga, watu wenye kujaa hofu kamwe hawawezi kutamalaki. Hawawezi kutamalaki. Ili uweze kutamalaki, usiwe mtu wa kuogopa, usiwe mtu wa kufadhaika. Unatakiwa uwe mtu wa vita. Watu wanaotamalaki ni watu wa vita, watu ambao wako tayari kupigana vita. Hao ndio watu wanaotamalaki. Kwa sababu kutamalaki inabidi kwanza umshinde adui na kumtoa mateka. Sasa unashindaje wewe mtu mwoga?
Huwezi. Huwezi. Lakini Bwana ndivyo alivyotutuma. Tusiogope, usifadhaike. Bwana yuko pamoja nasi katika mambo yale aliyotuamuru. Mambo yale aliyotuamuru, Mungu anakuwa pamoja nasi, anakuwa pamoja na wewe. Usiogope. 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 Amen. Ndio. Waliotutangulia walikutana na nyakati mbalimbali kama tunazokabiliana nazo leo. Walijaribiwa imani zao kama tunavyojaribiwa sisi leo. Akina Daudi walikuwa ni watu wa vita, walishinda vita. Sisi leo tunataka tufanikiwe, tunataka tubarikiwe, tunataka tufanikiwe pasipo vita. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Daudi leo unaweza kuona kama ni mtu ambaye alibarikiwa sana, lakini Daudi alikabiliana na vita, alikabiliana na roho za mauti, alikabiliana na nyakati za hatari ambazo wewe au mimi huenda tungeogopa. Na kama Daudi angalikuwa ni mtu wa kuogopa, asingeweza kutamalaki na kufanikiwa kufikia pale alipokuwa amefikia. Lakini ni mtu ambaye alimwamini Mungu, ni mtu ambaye hakutawaliwa wala hakuwa na roho ya woga. Ndio maana katika yote aliyofanya alifanikiwa, kwa sababu aliyafanya hayo katika jina la Bwana, na Bwana akamtangulia katika hayo, na Bwana akamshindia hivyo vita. Na leo tunaona kwamba Daudi alikuwa ni mtu wa viwango vya juu. Huyu kumbuka, alikuwa ni mtu wa vita. Wewe huwezi kufika huko kama utakwepa kuwa mtu wa vita. Lazima uwe mtu wa vita. Amen. Vita hivi nazungumza ni vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Leo unakuwa goigoi katika mambo rohoni, alafu nataka Mungu sijui akuinue, Mungu tafanya nini? Sio Mungu ninayemjua mimi. Mungu ninayemjua ni Mungu ambaye anatembea na watu majasiri, anatembea na watu wasioogopa, anatembea na watu wasioogopa wachawi, anatembea na watu hawamuogopi shetani, wanatembea na kuliitia jina la Bwana mahali popote. Ni watu ambao wamelitanguliza jina la Bwana, watu wasioogopa. Hao ndio watu ambao Bwana anatembea nao. Unaogopa vita, unaogopa maombi, unaogopa kuliitia jina la Bwana. Maombi ya siku moja unaona kama utakufa. Wewe nenda kamuulize Daniel ambaye alivishinda vita vikubwa, atakufundisha majuma yale matatu ya maombi alikuacha. Malaika anatumwa, Daniel usiogope. Daniel usiogope hivi vita. Tayari maombi yako yamevimaliza hivi vita. Tayari maombi yako ya vita umevishinda hivi vita. Daniel, huna sababu ya kuogopa tena, mtu upendwaye na Bwana. Haleluya. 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 Zaburi 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Zaburi 18 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 6. Tuweze kusoma habari za Daudi hapo. Wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Msikilize Daudi, mtu wa vita huyo ambaye alishinda kila alikokwenda. Wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayekukimbilia. Yaangalie maneno hayo vizuri, ndio utamjua Daniel kwamba alikuwa ni, utamjua Daudi kwamba alikuwa ni mtu namna gani. Mungu wangu, mwamba wangu ninayekukimbilia, ngao yangu na pembe yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Daudi alivyopitia katika mazingira magumu. Adui zake wamemzunguka mpaka anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Maana ni kwamba Mungu alisikia maombi yake akajibu. Kamba za mauti zilinizunguka, kamba za mauti zilinizunguka, na mitego ya mauti ikanikabili. Mitego ya mauti, kamba za mauti zilimzunguka Daudi. Maana yake ni kwamba kifo kilikuwa mkononi. Ndio maana ya kamba za mauti. Yaani kama amefungwa kwenye kamba za mauti, sasa ni mtu ambaye anaweza kukata roho wakati wowote. Lakini alipokuwa katika hali hiyo ya kukata roho wakati wowote, akaliitia jina la Bwana. Akaliitia jina la Bwana. Alipoliitia jina la Bwana, Biblia inasema kwamba maombi yake yakafika hekaluni mwake Bwana. Yakafika hekaluni mwake Bwana. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Hakuna wakati ambao tutamwomba Mungu na Mungu asisikie maombi yetu. Hata kama utakabiliwa na kamba za mauti, utazungukwa na kamba za mauti, labda unaumwa uko hoi, au kuna matisho ya mauti, kuna matisho ya magonjwa ya mauti, liitie jina la Bwana. Liitie jina la Bwana. Zaburi 116 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi 116 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Zaburi 116 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Atamwita siku ngapi? Ataliitia jina la Bwana siku ngapi? Siku zake zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, na macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka kwangu. Unaona, alizungukwa na kamba za mauti, lakini akaliitia jina la Bwana. Alipoliitia jina la Bwana na kuomba sana amwokoe nafsi yake, hatimaye Bwana akamponya, akamponya nafsi yake na mauti. Mungu akaingilia kati, akamtoa katika shida alizokuwa nazo. Hivi ndivyo tunavyoona watu watakatifu wa Bwana, watumishi wa Mungu waliotutangulia, jinsi ambavyo walikutana na nyakati kama hizi ambazo tunakutana nazo sisi leo. Walikutana na nyakati mbaya, walikutana na tauni. Wakati kulikuwa na ugonjwa ulikuwa unaitwa tauni. Tauni nao ulikuwa ni ugonjwa uliokuwa unaua watu wengi kwa wakati mmoja. Sisi tumekuta ugonjwa dawa yake ishapatikana, na ugonjwa sasa hivi ni kama haupo, kama umebakia ni mara chache sana kusikia ugonjwa wa tauni, na wengine hatuujui kabisa huu ugonjwa. Lakini huu ugonjwa wa tauni ulikuwepo, nao ulikuwa ni ugonjwa wa mlipuko vile vile, kama jinsi ambavyo yako magonjwa ya milipuko nyakati hizi. Tauni ilikuwa inaua watu sio wachache.
Ilikuwa inaua watu wengi kwa wakati mmoja.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.